Dominic Toretto. You're about to learn all about fear. Boom!
Bado anaendelea kujiuliza ya kwamba mtu mzima Vin Diesel ana plani ya kwenda na hii franchise mpaka wapi, kwa sababu tumetoka nayo mbali sana na sasa hivi tupo katika namba 10 Fast X. Na mimi natamani kujua hii mwisho wake ni wapi, na kama ni mmoja kati ya mtu ambaye unatamani kujua inaishia wapi, niambie, unatamani iwe ndo mwisho ama unatamani iendelee kuwepo tu? Lakini mimi naona kama ingeishia hapa ingetosha, kwa sababu stori zake bado ni zile zile. Tunaangalia Fast and Furious kwa sababu ya stunt na kwa sababu ya cast ambazo zinakuwa zimeongezeka mule ndani. Tunatamani kujua what's so special. Sasa trailer ya Fast X tayari imeachiwa na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupa review. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Na karibu sana nikupe review ya Fast X trailer ambayo imeachiwa haina muda mrefu sana. Bwana, kitu kikubwa ambacho utagundua ndani ya trailer ya Fast X ni kwamba kuna character imeongezeka mule ndani ya mtu mzima Jason Momoa ambaye anajulikana kama villain ndani ya movie. Yaani anaitwa villain ndani ya movie. Sasa kitu kikubwa ambacho kipo katika Fast X ni kwamba katika matukio yote ambayo Fast and Furious waliyafanya kuanzia huko nyuma tokea kipindi kile na Hobbs, masuala ya kuiba hela nini. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo walikuwa wakifanya vitu wanaacha maumivu kwa villain, kwa maana ya Jason Momoa. Yaani kuna vitu wamefanya, kuna watu wameuliwa, ni watu ambao wa karibu, na kuna vitu ambavyo vimefanyika vimekuwa vikimuumiza sana huyu villain ambaye ni Jason Momoa. Sasa amerudi katika Fast X kwa maana ya kuja kulipiza kisasi, kuja kudestroy familia ya Dominic Toretto. Sasa kitu ambacho kipo ni kama tu ambacho kilikuwepo katika Fast and Furious ya 9, ni vile vile kisasi. Huyu alikuja akafanywa vile, amerudi anataka kulipiza kisasi. Ndio Fast and Furious siku zote ilivyo, sio? Hivyo ndo jinsi ambavyo ilivyo Fast X. Story zake ni vile vile. Kitu kikubwa ambacho nadhani tutaenjoy zaidi ni kumuona Jason Momoa. Na unajua Momoa akiwa sehemu, show yake inakuwa sio mbaya hata kidogo. Lakini pia stunt nimezipenda, stunt ni kali zaidi. Wamejaribu kuhakikisha wanaenda extra mile zaidi. Kuna ile moja kati ya scene nimeona pale kwamba helicopter inajaribu kuchukua ile gari ya Dominic Toretto, alafu and then jamaa anaipush kwa nguvu, gari ina nguvu kushinda zile helicopter mbili ambazo zimejaribu kui track isiondoke. Ni moja kati ya kitu kizuri sana. Lakini pia kuna stunts nyingi kutoka kwake Lati pale nimeona. Na kitu kikubwa ambacho kipo, mtoto wa Dominic Toretto ameshakuwa mtu mzima, amekuwa mkubwa. Lakini pia Charlize Theron ama Cypher yupo ndani ya movie pia, na kuna shot ambazo zinaonekana za mtu mzima Paul Walker. Usidhani ya kwamba Paul Walker yupo katika Fast and Furious X kwamba wamejaribu kutengeneza mazingira ya kumuonyesha. Hapana, ile ni prequel kujaribu kuelezea matukio ya nyuma ambayo mtu mzima Paul Walker yupo humo ndani. Kwa hiyo cast imeongezeka. Unajua mtu mzima kama Deckard Shaw pia nimemuona Deckard Shaw yupo humo ndani. Sasa Deckard Shaw nadhani movie na watu wengi ambao watafanya movie ipendeze kwa maana ya stunt, action, tutaenjoy zaidi. Lakini kwenye story za Fast and Furious ni vile vile tu familia, kulinda familia, huyu amerudi anakuja kulipiza kisasi. Lakini pia John Cena ama Jacob Toretto yupo na kaka yake. Unajua mara ya mwisho walikuja wakapatana na kaka yake katika ile ya 9. Sasa wamerudi wameungana kwa pamoja na kaka yake kuhakikisha kwamba familia inazidi kuwa strong zaidi, kwamba kila kitu ni familia, familia is everything. Mwenyewe Dominic Toretto anakuambia kwamba money will come and go but family always stay together. Sasa hiki ni kitu ambacho kipo katika trailer ya Fast and Furious ya 10 ama Fast X ambayo inatarajiwa kutoka muda sio mrefu sana. Trailer ya kwanza tayari imeshaachiwa. Mimi though nimeangalia, nimeenjoy sana. Movie ni kali, movie inatarajiwa kutoka mwaka huu hapa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni mpenzi wa Fast and Furious, subiria kwa hamu, stunts ni kali, utaenjoy zaidi kuangalia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu mzima ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili.
I'm coming for you, son.